Congratulations, unaona kila mmoja ako na mtoto amefurahia. Na pia mkirudi nyumbani msalimie wazee wenu, mwambie walifanya kazi mzuri na waendelee hivyo hivyo. Sasa si tena mtarudi mpate service kama hii? Tunataka mujenge nchi, watoto wakuje kwa wingi.
Eh.
Sasa kwa sasa mimi nakuja na wasikiza, naleta malalamishi yenu, naipeleka kwa serikali inatatuliwa.
Na sisi tunakuheshimu, tunafanya kazi tunaona.
Unaona?
Sasa ukikuja hapa tunajua kazi itafanyika.
Na nimefurahia sana Waithaka Health Center, kila mtu ako kazini.
Yeah.
Zile facility nimetembelea zingine watu wako kazini, alafu wana protect one another.
What? But
Kwa wananchi sasa. Karibu sana. Habari yako?
Ah, mzuri sana.
In charge wa facility yuko?
Akiwa yuko ameenda meeting.
Hajaingia? Wapi hapo? Tusikuwe tuna cover up for one another please. Kwa sababu kila mtu anasema ameenda meeting, nikimpigia simu napata yuko mkutano ako njiani.
Hebu niulize daktari.
Nisaidie namba yake. Nisaidie namba yake 07. Okay, wacha nijista. Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Sasa hivi nimepewa hii kazi na gavana nihakikishe kwamba wagonjwa wanahudumiwa, wateja wetu. Na wafanyikazi lazima wakuwe kazi ndio wahudumie. Na pia nyinyi ni wateja wetu. Kama mko na shida mnanieleza pia nafikisha wapi? Huko juu inashughulikiwa.
Okay, daktari.
So, nisaidie namba yake.
Daktari kwako.
Mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Yeah. Nilikuwa naomba mnisaidie namba ya facility in charge so that nizungumze naye.
Okay.
Yeah. Kazi wako kazini. Halo.
Hello?
Habari yako Sister Faith?
Nzuri.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Niko katika facility yako na ningependa nikuhudumie pia na pia nione vile tunahudumia wagonjwa wetu ama clients. Uko area?
Hapana, mi niko training na Mama Uhuru Kenyatta.
Oh. Sasa nani anaweza nipeleka around?
Eh, Unaweza chukua huyo midwife, but I don't know how busy she is.
Okay.
Yes.
Na ama duty rota, niangalie duty rota ndio ni guide.
Yeah, you can.
Kwa sababu I wanted to see if every person is on duty and serving the clients.
Yeah.
Hilo ndio tu lengo langu, si lingine.
Okay.
Yeah. It's okay, that's in order.
You can use the admin.
Lakini hapa kwako najua inakuanga top notch.
I hope it is. Unajua mama akiondoka watu wanaweza jipea shughuli.
Ndio nataka niangalie, lakini kwako hapa sijai kuwa na shida. This one of the facility najua Waithaka inaserve watu vizuri.
Sawa sawa, asante.
Okay, asante. Can we confirm? Are you able to confirm ama?
You can confirm the shida.
Acha niitie admin.
Patient mat mahali huko iko mimi na mwenzangu.
Oh, hiyo ndio mark hiyo hiyo.
Hii ndio sisi side ya maternity.
So hapa ndio kuna kuanga na mambo.
Side ya patient, operations,
Hizo ndio zinakuanga na mambo. Nitie admin.
Zinakuanga na mambo.
Sawa.
Tunangojea kuhudumiwa.
Lakini mko sawa?
Eh,
Hamjakawia, hakuna mtu amesumbuliwa.
hapana.
Habari watoto wa Kenya. Nasoma, msome kwa bidii. Sasa. Wewe uko hapa?
Nilirudi huku.
Habari ya kazi?
I was not here. I'm good. I'm good. Hi. Yeah, I'm here.
Niko hapa leo kuangalia kama watu wako kazini. Hapa kama huko, wewe hapa watu lazima watu wako kazini.
Tusha resume. Tuko sawa kabisa. Naona hata maternity imeamka. Tulikuwa tumekaa bila kutumia.
So all the service delivery points kila mtu wako.
Yeah, they are all there. Yeah, that's the triage area. So they triage them when they come in. But see, after the mgomo, they've not really received people, the patients themselves.
Okay. The staff, but the staff are on duty.
The staff are on duty, they are all there.
Unajua mimi saizi ni katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Sawa. I know, I saw that. Congratulations by the way.
Nikikuja hapa lazima, asante. Lazima niangalie kwamba every service delivery point kuna daktari ama nasi ambaye anaona wagonjwa.
Yeah. Yeah, wagonjwa, yeah. We are making sure of that.
Yeah.
I'm sitting here, my office is here.
We got an office here, so we are sitting as a sub-county here with the MOH.
At least hapa nimefurahia kwamba Waithaka every service delivery point iko na na staff.
We are good so far, I can't complain. Ni staffing tu issue kidogo, but tunajaribu.
Yeah. Pia nyinyi mleta complaint zenu kwangu kama hiyo staffing issue so that ndio ni forward to the responsible department or the chief officer to take action.
Yeah, definitely. Yeah, we will do that definitely.
Sawa sawa, asante.
Thank you so much. Karibu.
Yeah, asante.
Ilikuwa emergency. So kwa hiyo emergency, daktari alikuwa shift nje. Anakuja ndani, chukua gari yake, saidia huyo mama, kumpeleka Mbagathi, akapata mtoto safe na daktari akamfikisha home. Daktari aheshimiwe.
Ilikuwa time ya strike. Ilikuwa time ilikuwa strike some time ago.
Yeah, hiyo time ya strike.
We respect you so much.
So there were no doctors.
And rescue.
You're welcome.
Yeah, baby Esther is now 5 years.
5
Ah, thank you.
Yeah, 5 years.
years.
Yes, finally we met. She reached me out. She reached out, I think, on my Facebook sometime ago.
We normally appreciate. Yeah, thank you so much.
Hata mimi sasa nimekuja katika hii wizara ya huduma kwa wananchi, nataka nihakikishe kwamba mnapata huduma.
Kabisa.
Madaktari wakuwe kazini, nurses wakuwe kazini, kwa sababu huwezi hudumiwa kama hawako kazini.
Kabisa. Kabisa. Na nyinyi muwalipe. Na nyinyi muwalipe. Kitu ya muhimu.
Wamelipwa.
Wacha kugoma.
Mshahara imelipwa.
Unajua usipomlipa pia ana strain. Unajua kuna needs.
Unajua nini?
Ako na needs.
Mshahara imelipwa. Nani kuna mwenye hajalipwa? Hebu waulize.
Ah, wamelipwa sasa.
Umelipwa sasa? Ah, good.
Eh, wamejua.
Sasa ukimlipa hata energy inaku.
Kumbe public inajuanga wakati mshahara haijalipwa.
Eh.
Wewe.
Eh?
Unajua huyu mtu ni wa muhimu.
Eh. Eh.
Aya katoto kako wapi kale tumekaleta hapa.
Eh. Eh.
Kataona nani?
Kanahitaji daktari.
Huyu hajalipwa kwake hakujakuliwa.
Eh.
Mama ako na njaa, anampigia kelele.
Eh. Mm.
Si ni stress ataleta kazi?
Eh.
Atatibu huyu mtoto vizuri?
Ah.
Ukimpea haki yake, uko chonjo.
Mm. Eh.
Uko chonjo. Juu hata saa zenye kuko na hiyo go slow, bado anaona mgonjwa na anakupea prescription.
Na sisi eh. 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 Eh.
Si waheshimiwe?
Eh.
Eh.
Sasa kwa sasa mimi nakuja nawasikiza, mnaleta malalamishi yenu, naipeleka kwa serikali inatatuliwa.
Na sisi tunakuheshimu, tunafanya kazi tunaona.
Unaona? Eh.
Eh, sasa ukikuja hapa tunajua kazi itafanyika.
Na nimefurahia sana Waithaka Health Center, kila mtu ako kazini. Zile facility nimetembelea zingine watu wako kazini, alafu wana protect one another.
Yeah. What? But we are happy with our doctors here.
Na tutawachukulia hatua ili mpate huduma. Asante.
Asante sana. Pia wewe ubarikiwe.
Asante.
Thank you so much.
Niaje? Ofisi? Eh, sasa.
Thank you, daktari.
Eh?
Wewe mchapa kazi pia.
Eh, kazi lazima tuichape.
Anatoa watu hadi kwa msitu bwana.
Eh?
Eh?
Wewe ni mchapa kazi bwana.
Eh.
Ah, by the way,
Haya.
Eh?
hata kuna
Hii sito.
You are
Lakini sasa mahali niko ndio nataka tuchape kazi na nyinyi.
pia msalimie.
Eh.
Tunawasikiza mahali hampati service mnaniambia na mimi nachukua hatua.
Mara hiyo hiyo.
Eh.
Msalimie
Yeah.
Thank you.
hapa kuna kaboga.
Yeah. Eh?
Acha nikuonyeshe. Kanachangishiwa.
Mm.
Now put a Facebook.
Mm.